Darajani Souk imefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Piga makofi sana.
Tufurahani oyawe Baba Hussein Mwinyi asema na mafunzo tuko wanjani, Baba Sekwalini wanao tuko wanjani, Baba Masudi wanao tuko wanjani, Baba Zuberi wanao tuko wanjani, Baba Idrissa Kitwana tuko wanjani, na ngoma twaicheza tufurahani, Baba hoyawe Baba Hussein Mwinyi tuko aka haya wana mafunzo tena ngoma twaicheza tufurahani oyawe Baba Hussein Mwinyi, tena Baba Hussein Mwinyi, jamani, rais wetu wa Zanzibar, asema Baba Hussein Mwinyi, asema Baba Hussein Mwinyi.
Februari 18 mwaka 2023, Jiji la Zanzibar likaandika historia baada ya kufanyika mageuzi makubwa ya ujenzi wa maduka katika eneo la Darajani mkabala na soko kuu la Darajani. Kazi kubwa iliyofanyika hapo kupitia kampuni ya Simba Developer ya Dar es Salaam ni ujenzi wa idadi kubwa ya maduka yanayoendana na mandhari ya mji mkongwe kwa wafanyabiashara waliokuwa wakiendesha biashara za aina mbalimbali ikiwemo nguo na aina nyingine za mavazi. Mradi wa ujenzi wa maduka hayo umeanza mwezi Januari 2022 ukilenga ujenzi wa maduka 700, ambapo hadi maduka hayo yanazinduliwa rasmi na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi Februari 18, 2023, jumla ya maduka 450 yalikuwa yameshakamilika. Ikumbukwe kwamba maduka hayo yapo katika eneo linalomilikiwa na Chama cha Mapinduzi katika afisi kuu ya CCM Kisiwandui. Akisoma risala, Katibu Uchumi na Fedha Secretarieti ya CCM Zanzibar, Ndugu Afadhali Tabibu Afadhali, amesema mradi huo ni utekelezaji wa maagizo ya chama ya kuwa na maeneo ya uwekezaji.
Eneo hili ambalo limejengwa maduka haya 445 ya biashara ni eneo la Chama cha Mapinduzi CCM lenye hati namba CRO/Z 55560/2020 3749, hati namba hii. Eneo hili ni miongoni mwa eneo la afisi kuu linalojumuisha maeneo matatu, yaani eneo la jengo la afisi kuu, eneo la nyuma la afisi kuu ambalo nalo limejengwa maduka, na eneo la mbele ya afisi kuu ambalo ndilo hili mheshimiwa, lililojengwa maduka haya ya biashara Darajani Souk. Secretariat ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Zanzibar iligawa eneo hili katika maeneo matatu, mawili kati ya haya kuwa ni maeneo ya uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa maduka haya ni utekelezaji wa sera ya Chama cha Mapinduzi ya miradi na uwekezaji toleo la 2021 ambalo inaelekeza ngazi zote za Chama cha Mapinduzi kuimarisha kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hili lilikuwa na maduka 58 kwa jina la maarufu makontena yenye jumla ya wafanyabiashara 168. Wafanyabiashara hao kwa nia njema kabisa walikubali kuondoka kupisha mradi huu wa ujenzi wa maduka haya. Nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa utulivu na uvumilivu katika kipindi chote cha ujenzi. Tuliwaahidi mradi utakapokamilika wao watakuwa wa kwanza kupewa milango hii. Orodha ya majina ya wafanyabiashara hao tunayo. Nikuhakikishie katika hao Hakuna atayekosa mlango.
Wakati akizungumza katika hafla hiyo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akaelezea kuridhishwa na uamuzi wa wafanyabiashara kukubali kupisha ujenzi huo.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na watendaji wa Afisi Kuu ya CCM Kisiwandui pamoja na uongozi wa mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Mjini na manispaa kwa kusimamia vyema kwa ushirikiano wa utekelezaji wa mradi huu hadi kukamilika kwake na hatimaye leo tunauzindua. Natoa shukrani kwa wananchi, hususan wafanyabiashara ambao walikuwa wakilitumia eneo hili na kulazimika kusitisha shughuli zao kwa muda ili kupisha ujenzi wa mradi huu wa maduka. Ni matumaini yangu kuwa sasa wanafurahia kufanya kazi zao au watafurahia kufanya kazi zao katika mazingira yaliyo bora zaidi. Kadhalika, nichukue fursa hii kutoa shukrani na kuwapongeza sana wakandarasi wetu na wabia wetu wa kampuni ya Simba Developers Limited kwa kazi nzuri walioifanya ya kuweza kukamilisha ujenzi wa maduka haya ya Darajani ambayo hakika si tu yamekamilika vizuri, lakini yamekamilika kwa wakati na yamebadilisha haiba na taswira ya eneo letu hili la Darajani.
Pia Dr. Mwinyi akaelezea maeneo matatu makuu ya mafanikio ya uwepo wa maduka hayo, ikiwemo utekelezaji wa ilani ya CCM ya kuimarisha mazingira bora ya biashara, kuendelea kujenga uchumi wa Chama cha Mapinduzi na kubadilisha haiba ya mji wa kibiashara.
Tumeendelea kujenga uchumi wa Chama cha Mapinduzi. Tulizungumza huko nyuma kwamba ili chama chetu kiweze kuwa imara zaidi ni lazima kiwe kina uchumi wa uhakika. Kwa hivyo hii ni hatua ya kwanza. Tumejenga maduka haya, tutaongeza uwezo wa chama chetu, lakini tuna maeneo mengi zaidi ambayo tutayafanyia kazi ili yaweze kukiwezesha chama chetu kiwe kina nguvu za uchumi. Mafanikio ya aina ya pili tuliyoyapata leo hapa ni kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, ambapo tuliwaahidi wafanyabiashara hususan wadogo wadogo kwamba tutawajengea maeneo mazuri au tutatengeneza mazingira bora ya kufanya shughuli zao. Naamini kwamba utekelezaji huu umeanza, na si hapa tu. Kwa taarifa ni kwamba tuna maeneo mengi ambayo tumeanza kuyatekeleza. Kuna maeneo ya wajasiriamali wadogo wadogo katika mikoa na wilaya zote yameendelea kujengwa. Lakini hivi sasa tunapozungumza kuna masoko makubwa yanajengwa Mwanakwerekwe, Chuini, Jumbi na hivi karibuni tutaanza vile vile na Mombasa. Lengo na madhumuni ni yale yale, kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara kwa wafanyabiashara hususan wale wadogo wadogo. Lakini mafanikio ya aina ya tatu tunayoyapata leo ni kubadilisha haiba na taswira wa mji wetu wa Zanzibar. Nataka niseme kwamba katika eneo hili la Darajani lazima, kwa sababu hii ndio tunayoita Central Business District, eneo la mjini la kibiashara ndio hili, lazima liwe lina haiba nzuri. Kwa hivyo nataka kukubaliana na walionitangulia kuzungumza kwamba wakati barabara hizi zitajengwa, wakandarasi wameshapewa kazi hiyo kuzijenga hizi barabara ziwe nzuri zaidi, waweke maeneo ya watu wanaopita kwa miguu, tuweke taa za barabarani, lakini vile vile lazima upande huu na upande ule majengo yabadilike ili yawe mazuri zaidi. Ni lazima tufike sehemu ionekane, ukisema uko mjini basi uonekane uko mjini kweli.
Kutokana na mazingira bora ya kibiashara katika eneo hilo, Dr. Mwinyi akaonesha utayari wa kupata huduma katika eneo hilo.
Mimi mwenyewe nimedhamiria safari hii mwezi wa Ramadhani, nguo zangu za sikukuu wala sitoenda kutafuta kwingine, nakuja hapa usiku usiku. Najua kutakuwa kuna utaratibu mzuri wa kuyapanga maduka hapa, kwamba labda wanaouza vitambaa sehemu moja, wanaouza simu sehemu moja, Alimradi ukifika hapa unajua unataka nini, unakwenda wapi. Hayo ndio mambo tunayoyataka, tufanye biashara muda wote, hakuna muda katika biashara. Sisi wafanyakazi wa serikali muda wote tuko kazini. Ukitoka saa 2 ya usiku unataka kuja kufanya shopping, basi uweze kuja kufanya shopping eneo hili.
Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed amesema mabadiliko ya kimaendeleo ni dhamira ya dhati ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 ya kuwawekea mazingira bora ya maisha wananchi wote.
Mheshimiwa Rais, niseme jambo moja na niseme kwako, lakini niseme kwetu sote wananchi na sote tuliopewa dhamana. Unachokifanya Mheshimiwa Rais nikutie moyo, na ni wajibu wetu sote tukutie moyo kwamba si tu kwamba unaendelea kuweka alama kwa sababu ya kuwa rais wa awamu ya 8, lakini unaendelea kuweka alama kwa wananchi wenzako, wananchi wako ambao umebeba dhima kwao kwa ajili ya kuwaongoza, kwa ajili ya kuleta maslahi mema kwa nchi yetu. Malipo ya kazi hiyo si tu kwamba Mheshimiwa Rais utaipata mbele yao, lakini nataka uamini katika imani yoyote malipo hayo utayapata pia mbele ya Mwenyezi Mungu. Nataka nitumie nafasi hii pia kukishukuru sana chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Ni dhahiri kwamba msingi mkubwa wa chama chetu ni kuwaletea watu maendeleo. Ilani yetu ni mkataba kati yetu sisi na watu kwa kipindi cha miaka 5 kuwaletea maji, barabara na maeneo mazuri ya kufanyia biashara kama haya. Leo Mheshimiwa Rais umeitendea haki ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa kulitekeleza hili, ambayo umeirejesha Darajani katika historia yake kuwa eneo na ukanda muhimu wa kibiashara ndani ya Afrika Mashariki. Sote tunaikumbuka Darajani ilipokuwa na yaliyotokea yamepita. Leo hapa mwenye chama, asiyekuwa na chama, wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine watapata kufanya shughuli kwa ajili ya maslahi yao na nchi yetu. Jambo hilo ndio lilikuwa msingi wa mapinduzi yetu. Nakumbuka Mheshimiwa Rais, wakati ukizindua Baraza la Wawakilishi ulisema, tumekuwa mara nyingi tukisimulia historia ya mapinduzi ya Januari 12 mwaka 64. Muda na wakati umefika wa kuyaona hasa yaliyolengwa kwa ajili ya mapinduzi yale. Mapinduzi yale yalilenga kumkomboa mkwezi na mkulima masikini wa nchi hii akawe huru, akapate heshima bila kubughudhiwa, bila kusukumwa, akafanya shughuli zake kwa kujipatia kipato kwa ajili ya nchi yake na familia yake. Huu ndio msingi wa mapinduzi. Nataka nimalizie Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kukutia moyo. Si wewe peke yako, wote waliosimamia mapinduzi na ukombozi wa nchi zao walisemwa, waliteswa, walisukumwa, lakini alama zao zimeendelea kuwepo na zitaendelea kukumbukwa milele. Jemedari aliyefanya mapinduzi ya nchi hii, mzee wetu hayati Mzee Abeid Amani Karume, wakati akijenga majumba haya, sisi hatukuwepo, waliokuwepo wanatusimulia, na historia inasema si wote waliokubali wakati akijenga, lakini leo tunamshukuru kwa kuwa na majumba ya Michenzani. Tufikirie, angesikiliza kelele, angesikiliza kebehi, angesikiliza dharau, asingeyafanya yale. Aliyaweka pembeni. Leo ametenda kwa ajili ya nchi yake. Malipo mema atalipwa na Mwenyezi Mungu. Mwisho ni katika kuendelea kukutia moyo, nataka tuamini sote, wenye dhamana na tusiokuwa na dhamana, wananchi wenzangu, sote ni wananchi hapa. Chuki, kebehi, dharau hazileti maana katika kusaidiana wala kujenga nchi yetu. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, nafahamu na sote tunafahamu, ungebeba yale katika moyo ukasema kila pahala naambiwa nimezungusha mabati, kila mahala naambiwa nimeweka mabati, ungeumia kwenye moyo, ungesema basi. Lakini ulibeba ukasema chuki hizo, dharau hizo na kebehi hizo zikutie moyo ufikie yale uliyokusudia kwa ajili ya wananchi wa Zanzibar. Na sisi sote na kila binadamu mwenye akili, matured spiritual and mental, lazima tufike mahala Chuki, kiburi, fitina zisiturudishe nyuma. Dhamana tulizobeba, kazi yetu kubwa ni kuweka alama za maana kwa ajili ya watu. Siku zote tunasema tusipohukumiwa na watu tutakwenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wametoa maoni yao kuhusiana na uwepo wa maduka hayo.
Majina naitwa Musa Abdulsatar Taria, ni mkazi wa Mji Mkongwe hapa Kiponda, na leo nashukuru sana nimepata mwaliko na mashawara nani na kamati ngoja kushuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais anahitaji msaada mkubwa sana kwa viongozi wake, maana jitihada zake ni kubwa sana na anajitahidi kuondoa kero na matatizo ya wananchi wa Zanzibar na wafanyabiashara mbalimbali. Kwa hivyo kwa kutoa maduka haya ni kuondoa msongamano, mojawapo ilikuwa katikati ya jiji hapa karibu na Kiponda na maeneo Darajani. Kwa hivyo kumfungua maduka haya itakuwa msongamano itapungua na wananchi watafanya biashara kwa amani na kwa ufanisi zaidi. Maoni yangu kufanya biashara ni wawe watunzaji, wanapopata kitu, wanapojengewa na kitu fulani, wafadhili au mwekezaji au serikali, wawe watunzaji. Kwa sababu mimi pia ni mpangaji nini na nyumba hapa Kiponda, napata matatizo sana na wapangaji wangu ambao wengi wao sio watunzaji wa mazingira. Kitu kama Rais ameshasema, mlango ikiharibika, taa watengeneze, wajitolee kutengeneza. Kwa hiyo sisi Wazanzibari tujitolee kwa njia moja lingine, tuwe na nia njema ya kuendeleza maoni. Sio unapokodisha kitu basi ile kitu uharibu. Kwa nia mimi nataka mtu anapoingia pangaji aweke mazingira masafi na ajitolee kufanya matengenezo kwa hiari yake mwenyewe, asisubiri aje aambiwe na mtu.
Mimi naitwa Salum Khamis Majidi, mfanya biashara, na tumefurahi sana. Kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi kwa jitihada zake, kwa maendeleo anatuletea ya wafanya biashara, ya mahospitali na mambo mengi. Mwenyezi Mungu ndiye atamlipa kila jaza yake, atamlipa kila la kheri. Na tumefurahi kwa eneo hili limeboreshwa, kwa tutazidi kufanya biashara na tunakaribisha watu kutoka nje na ndani kuja kufanya biashara pamoja.